Naam, niko hapa na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wako tayari kuchangia kwenye mada. Tunajua kwamba kaunti ya Bomet ni moja kati ya kaunti ambazo zinamulikwa pia na tume ya EACC kwamba kuna pesa ambazo zaidi ya bilioni 1 ambayo inasemekana kwamba zilitumika kwa njia isiyofaa, na bado tunajiuliza kwamba pesa hizi zinapofika kaunti zinatumika kwenye njia inayofaa ama haitumiki. Ningependa kusikiza kutoka wakazi hawa wa kaunti hii ya Bomet. Tuanze hapa, utaanza na jina, unaitwa nani, na kwa maoni yako unaonaje pesa zinapofika hapa kaunti, maendeleo ikoje katika kaunti hii ya Bomet?
Sasa kwa majina mimi naitwa Bernard Cheruiyot. Kwa kweli mimi ni mkaaji wa Bomet, hasa Bomet ya kati. Huwa tunasikia pesa zinasambazwa kwa kaunti 47, lakini Bomet huwa tunapata pesa yenye hatujui kama inaenda kwa mfuko za watu. Juzi tulisikia watu wa EACC walikuja wakapata jamaa mwenye aliiba pesa bilioni 1.6. Sasa hizo pesa huwa seneta wetu huwa anasema pesa zinakuja kaunti, lakini hatuoni maendeleo. Hata mahali tunasimama hapa ingekuwa imewekwa cabro works, lakini ukiona saa hii wameweka changarawe ya milima, kuonekana pesa inakuja, lakini inaenda kwa mifuko za watu. Hii soko sasa ya Bomet Modern Market ingekuwa imeisha juu ilikuwa project ya Musalia Mudavadi wakati alikuwa local government. Huwa tunapata pesa kwa NGOs, lakini ikifika Bomet tu kuna waste.
Songa mbele kidogo, anza na jina, unaitwaje, na uniambie maendeleo hapa katika kaunti ya Bomet ikoje?
Kwa majina naitwa Harrison Kipkorir. Mimi ni mfanyikazi hapa Bomet. Mimi ni mwendeshaji pikipiki. Tukiona maendeleo ya kaunti, hakuna kazi kaunti imefanya. Hata ukiona ambulance, imagine ambulance ya kaunti hana betri. So hakuna maendeleo Bomet. Tunahitaji usaidizi hapa Bomet. Nashukuru.
Kwa hivyo sekta ya hospitali unaona bado haijashughulikiwa vizuri.
Haijashughulikiwa vizuri. Sawa.
Okay, asante sana. Ni maoni tu ya baadhi ya wakazi wa hapa katika kaunti ya Bomet ambao wanasema kuwa kuna haja ya serikali ya kaunti hii iweze kufanya kazi kushughulikia wananchi kwa zile hela ambazo zimetengewa miradi mbalimbali katika kaunti hii. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Nimrod Taabu, ni wazi baada ya ngoja ngoja ya hazina.